Kitu kingine bomba katika vitu vinavyovuta riziki, pendelea sana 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 kumswalia Mtume Muhammad. Mswalie sana Mtume basi na idadi ukitaka, ni ile niliwahi kupeni zamani na leo narudia, 1440. 1400, kichwa chako kinahifadhi 1400. Ukiweza zidisha, ukiweza. Uzuri wa salatu ala nabi inakutengenezea dunia na akhera. Vipi inakutengenezea dunia? Mambo yako duniani yanakuwa mepesi. Vipi inakutengenezea akhera? Inakufutia madhambi. Mswalini Mtume Muhammad. Mmoja alimwendea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ubay bin Ka'b, akamwambia, ya Rasulullah, mimi ni mtu nakuswalia sana, napenda kukuswalia. Je, nikuswalie mara ngapi? Kuna watu wanasema hizi mara mmezipata wapi? Mara ngapi? Mara hizi idadi mmezipata? Huyu sahaba anamuuliza Bwana, nikuswalie mara ngapi? Akamwambia, je, nikuswalie? Akataja ule muda, nikuswalie thuluthi ya muda wangu. Akamwambia thuluthi nyingi, lakini ukiweza zidisha. Sawa, nikuswalie nusu. Akamwambia nusu nyingi, ukiweza zidisha. Akasema basi mimi nitakuswalia muda wote. Akamwambia hapo tukfa hammak wa tukfaru laka dhamb, matatizo yako ya dunia utatoshelezwa nao, yataondoka, lakini na dhambi zako zitasamehewa. Mswalie Mtume Muhammad. Maneno ya Mtume mwenyewe, hadithu sahih. Sasa wanachuoni wetu ndio wakaja na idadi ya kwanza 1400 na unajua maana yake nini? 1440 ndio idadi za dakika ndani ya masaa 24. Saa moja lina dakika 60. 60 mara 24 unapata 1440. Kwa hiyo ukimswalia mara 1440 kila dakika, maana yake umemswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wengine wakaipiga kwa idadi ya sekunde, ndio utaona inafika 4440 huko, 4444. Wengine piga hesabu hizo, usipende kupinga pinga, na kwa swigha lolote, kwa tamko lolote. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alaihi wasallim, moja, au Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajma'in, pia as-salatu wassalamu alayka ya Rasulullah, pia Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala salatu Ibrahimia, pia unaweza salatu naria, wasikutishe watu. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-qurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husnul khawatim wa yustasqa al-ghamam wa yajil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Hii idadi yake 4444. Mujarrab, tumejaribu tumeona. Mmoja huyu hapo Bwana Kela alikuwa na nini? Na kesi mbaya, nikampa hiyo na vitu vingi, nikamwambia ukifungwa mimi sio Imam Kichangani, inuka. Sisi hatufanyagi mambo ya ushahidi ushuhuda, wanafanya wenyewe akina rafiki zetu akina Mwamposa, lakini kwa hili tunasema huyu hapa. Naona tasbihi hiyo, salatu ala nabi, limepita ile jambo, waamini kalamhim bil basar, na anatembea mtaani, shahidi kamkataa,
Ndugu zangu Mwanza mnoto kuja kunifanyia dua, najua kesi ishakwisha.
basi kaa imekwisha bwana, kaa chini. Mmenielewa vizuri eh? Allahumma salli salatan Kamila wasallim salaman taman ala sayyidina Muhammad. Watu wengine wanakwambia hapana, hii swala ina shirki ndani yake. Ni kwa sababu tu ana upungufu wa misamiati na kanuni za lugha ya Kiarabu. Sawa? Kuna baadhi ya vitu vimemtisha pale akaacha, ule ni upungufu. Lakini kama anao uelewa wa lugha ya Kiarabu sio upungufu. Eti Allahumma salli salatan wa sallim salaman ala sayyidina Muhammad, hapa ni alladhi tanhalu bihi al-uqad wa tanfariju bihi. Hii bihi bihi inamtia matatizo. Ile be ni ba usababia,
Sallu ala yeye Muhammad.
kama ile kule birahmatika ya arhamar, unaona be ile Rabbana taqabbal minna innaka antas samiu wa tub alaina ya maulana innaka anta birahmatika. Unaona bi ndo bihi hapa. We bwana, we bwana, we usio na haraka, sawa? Mwenyewe anasema hivi, innaliya khamsata asma, Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam anasema mimi nina majina matano. Ana Muhammadu, ana mimi ni Muhammadi, tunaifasiri Muhammad, ana mimi ni Muhammad, alafu wa ana Ahmadu, mimi pia ni wa ana al-mahi, wa ana umeona alladhi yamhu Allahu biya al-kufra. Unaona bei hiyo, mimi mahi, maanake mimi ni kifutio ambacho Mwenyezi Mungu hufuta ukafiri kwa sababu yangu, bei hiyo. Alafu wa anal hashiru, wa anal, na mimi ndio mfufuaji. Hiyo ndo mbaya zaidi. Basi wewe unaosema sema kwa haraka, wa anal hashiru, mimi ndio mfufuaji. Jamani, ismu fa'il wasmu fa'il ya'malu amala fi'lihi. Anal hashiru, mimi mfufuaji, lakini akaifasiri alladhi yuhsharu biyal ibadu. Umeelewa? Sawa sawa. Allahu akbar. La mwisho akasema wa anal aqibu, na mimi ni wa mwisho, la nabia baadi. Tumsalie mtume, hakuna mtume baada yangu. Kwa hiyo hizi be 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 ni baati sababiyat, ni be za sababu, na be ziko nyingi. Kuna be sababia, baul mulabasa, ile subhana rabbiyal hamdi wa bihamdihi, baul mulabasa, subhana rabbiyal ala wa bihamdihi. Ziko nyingi, ukisoma vitabu vidogo vidogo vya kawaidu lughatil arabia vitakufahamisha be hii ni nini. Kama hivyo bismillahir rahmanir rahim ni be ya harfu jari, lakini be gani hiyo? Be gani? Tuonane tuambiane, simeeleweka? Usifikie kusema tu mimi bwana, mimi. Wewe bado, wewe hatusemi bado huna elimu. Unayo elimu, lakini hii bado hujakuwa nayo, ndio ichukue sasa. Unakaa hivi unamwambia Mungu nisamehe, tena kwa kumtajia sasa, mimi nilifanya jambo kadha ukanistiri, nisamehe jambo kadha. Kwa sababu juzi tulisema stara ni neema, au mmesahau darasa ile? Stara ni nini? Ni neema kubwa sana ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna watu kwa vile yeye aliwastiri kwa madhambi yao na wao wakajistiri, Mungu huwatia peponi. Wallahi, kwa hadithi ya Mtume Muhammad, yu'ta bi'abdin yawma al-qiyama ila rabbih fayaqulu Allahu ta'ala lahu ya 'abdi atadhkuru annaka irtakabta yawma kadha bima'siyati kadha. Yule mtu anasema naam adhkuru ya rabbi. Fasatarta nafsaka fasasattuka. Ndio wewe, mtu ataletwa siku ya kiyama mbele ya Mungu, ataambia wewe fulani, naam Mungu, unakumbuka ulifanya dhambi fulani siku fulani pahala kadha? Nakumbuka.
Ulijistiri nikajistiri, na mimi nikakustiri, na hukumwambia watu, lile kosa ikabaki baina ya mimi na wewe. Ndiyo ya Rabbi, basi kwa kujistiri kwako lile nimekustiri na nakutia peponi. Msipende kuhadithia hadithia mlivyovifanya,
Allahumma salli.
kwamba muona chuma hicho, tayari ushaharibu, na maneno yetu ya Kiswahili, ukuwepo, lakini malaika wako alikuwepo. Yupi sasa? Na mimi na malaika wawili, Atidu na Rakibu. Wewe yupi alikuja siku hiyo? Mungu atusamehe. Sihadithie na wala usikumbuke kumbuke, likumbushe mbele ya Allah, ya Rabbi nisamehe, ulinistiri. Sema astaghfirullah, astaghfirullah. Natumia sana ile sayyidul istighfar, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika ahdika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta ya Rabb. Penda kusoma hiyo sana, sayyidul istighfar. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mtu akileta istighfari kwa tamko hili, Mwenyezi Mungu anafurahi sana kuliko yule mtu aliyokimbiliwa na mnyama wake kisha akarudi ghafla akamuona wakati alikuwa akishakata tamaa, akasema mpaka akakosea kumwambia Mungu, Mungu, mimi ndo Mungu wako na we mja wangu. Mnaijua hadithi hiyo eh? Ukitumia hii Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani, mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala anasema, anamkoti Nabii Allah Nuhu alayhi salam, wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara. Aendelea mbele huko sasa, huo ni riziki Mungu anavyoitaja. Msahafu si unao? Ni Qur'ani ile. Mswali Mtume Muhammad. Tumeelewana vizuri? Mwisho upande huo, amka asubuhi sana, usipende kulala. Yani siku zote mwisho wa kulala wako wewe uwe ile kabla ya adhana ya kwanza, adhana ya pili kukute macho, hiyo tena ndio rubber stamp. Yani saa 10 amka, penda kuamka saa 10, jizoeshe uamke saa 10, jizoeshe hivyo. Siku za kwanza kwanza unaweza kutumia hata alarm, japo kwenyewe nakwambia nataka uamke, sasa unaamka bila hata ya alarm, lakini amka saa 10. Baada ya pale nenda kaoge mambo yako, kisha kaa chini, jikurubishe kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala kwa kusoma Qur'ani na kufanyaje na kufanyaje mpaka unasikia adhana ya ngapi? Ya pili. Ukishamsikia adhana ya pili unainuka unaswali rakaa zako ngapi? Mbili. Sawa? Zile rakaatani kabla alfajiri khairun min ad-dunya wama fiha. Mwenyezi Mungu mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema rakaa mbili zinazoswaliwa kabla ya alfajiri ni bora kuliko dunia na vyote vilivyomo duniani. Rakaa mbili tu. Rakaatani kabla alfajiri khairun min ad-dunya wama fiha. Rakaa mbili kabla ya alfajiri ni bora kuliko dunia na ni bora kuliko vilivyomo duniani. Ni rakaa mbili kablia za alfajiri. Ukikaa chini pale, sema neno hili hapo pia mujarraba. Neno gani ishalitaja sio nyuma?
Imam, salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Nimeambiwa nikukabidhi 100,000. Mke wangu yuko Zingiziwa huko ninakotoka mimi, anasikiliza darasa live, ameniambia nikupe 100,000.
Asante. Mkewe anasema yuko Zingiziwa, anasikiliza hii darasa na ananiona huko live. Kamwambia mumewe, mpe shekhe hapo 100,000, mimi nitakulipa. Asante shemeji, nimepokea. Na wewe Mwenyezi Mungu atakupa badali. Wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifu. Mambo namna hii. 5,000 ile. Alafu mimi nafanya mchezo, mimi nakwambieni nyinyi mnacheka cheza. Ngapi? Allahumma. Sawa? Kwa hiyo asubuhi sema ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta. Mpaka hapo. Ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta mara 40.
Ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta, ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta, ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta, ya Hayyu ya Qayyum. Unapata mzigo, box, begi. Jamani, mnanisikia au mnanisikia?
Sallu ala nabi.
Vifo vipo, tunafanya fanya hivi kwa sababu hata tukifa tu hatuna madeni. Ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta. Begi. Tumsalimu tu Muhammad. Mmeona uwalimi nao, nilisema mimi leo mna harufu ya dola hapa. Mnisifu, msingojee tena ndo ninakufa mnanisifu, mwanze kunisifu sasa hivi. Nakupeni hiyo ingine ya Hayyu ya Qayyum, lakini sharti yake, sharti amka kabla ya adhana hii ya pili, yani adhana saa 10 ile ikukute macho wewe, ushalala, ushafanya mambo yako, ushatumia haki zako zote za usingizi na za kibinadamu, kila kitu. Unamwambia kitanda basi, kitanda, unakwenda unachukua maji yako, unakoga, unakaa kwenye mswala wako, unaelekea kibla pale. Kwanza unatanguliza vitu vingine, salatu ala nabii, Qur'ani, istighfari, kadha wa kadha. Ukisikia adhana ya kwanza, ya pili, unaamka sasa. Baada ya adhana ya pili unaswali rakaa zako mbili za kabilia. Ukikaa chini vita, ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta, ya Hayyu ya Qayyum la ilaha. Utanipigia simu kama wanavyonipigia simu watu wa Kibiti, Mkenda, Kisiju, huku Simiyu, wananipigia watu wa Singida, Mwanza, wananipigia. Sheikh Walidi, ulituambia kweli huku sasa hivi mambo Kirare. Unajua Kirare? Tanga kuna mlima mmoja baina ya Tanga mjini na Pangani unaitwa Kirare hapo. Hapo alikuja mtu mmoja, maana pale watu wanaotolea mfano, kulikuwa na mtu akachukua kalima matikiti yake anaenda sokoni kuyauza. Kufika pale kapu likakatika mkono, yakaanguka yale matikiti, yakaa anafuata barabara anakwenda. Sasa mnanitia tabu bwana kuwabeba, kumbe sokoni wenyewe mnakujua. Tangulieni, tutakutana huko huko.
Sallu ala nabi.
Tumsalimu Mtume Muhammad. Mnaelewa vizuri? Soma ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta. Ukimaliza alfajiri imefika, swali alfajiri tena vizuri, kaswali msikitini vizuri, kaswali msikitini jamaa. Hakuna jamaa inayonoga kuliko jamaa ya alfajiri. Ukimaliza sasa alfajiri, usifanye haraka kukimbia, tulia hapa. Fa idha faragta, lete nyiradi zote, lakini usiache ile la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahul mulku yuhyi wa huwa ala kulli, mara 10 imethibiti hiyo. Ukiipiga hiyo mara 10, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza anakupandisha daraja 10 juu. Pili, anakuweka mbali na kila gumu na baya la kijini la kibinadamu. Sawa sawa. Tatu, siku yako hii inakuwa katika hirzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na nne, lubricant, maisha yako yanayepesika siku hiyo. Ukimaliza usifanye haraka, ndio hapo sasa unatia zile sura ngapi? Tatu. Sura ngapi? Unaanza Yasin, Waqia na Mulk. Usirudi kulala. Kosa wanaolifanya watu wakishamaliza hizi nyiradi wanarudi kulala. Usirudi kulala baada ya alfajiri. Usirudi kuwa macho macho. Nenda katembelee wagonjwa, katembelee watu fulani. Kama uko nyumbani kwako, chukua kijishepe, kata kata majani, fagia. Sawa? Huna kazi siku hiyo, tafuta kanzu yako mwenyewe, fua mpaka jua linatoka. Mpaka yani ile jua litoke likukute wewe uko active, umeliwahi. Ya subhanallah.
Utashangaa mambo yako yanavyokwenda. Yaani andazi, mkate, siagi, wali, biriani, mandi, sio ishu kwako. Utakuwa unakula unachokitaka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu, naomba niwaletee tangazo hili fupi kwa ajili ya mfumo wetu wa bukhuri ambayo si nyingine bali ni Turiyu Royal Bukhuri. Bukhuri hii ina uwezo mkubwa wa kuondosha nuksi zilizotanda miaka mingi, mikosi na mabalaa na kila aina ya ubaya katika mwili wa mwanadamu, vijicho kama ulikanyaga vitu vibaya bila wewe mwenyewe kujua, na kila kilichokuwa kibaya katika mwili wako, kilichokukumba, kilichokuvaa, kilichokupitia, basi ukitumia bukhuri hii kinakwenda kufurumuka, unabaki kuwa safi na salama. Hakika bukhuri hii ukiitumia inakwenda kusababisha kuisafisha nyota yako, inasababisha kukung'arisha mwili wako, kukuletea mvuto, kukuletea raha, kukuletea kheri, kukuletea baraka na kukufanya uonekane kuwa ni mtu bora, mtu mzuri, mtu safi, kwa sababu itakuwa imekuondoshea machafu yote yaliyoambatanishwa katika mwili wako na kukuletea kheri na baraka za kuweza kufaulu katika biashara yako, kufaulu katika maisha yako, kufaulu katika mitihani yako na kuweza kukaa katika muonekano mzuri na kupendwa na watu, kujaliwa na watu na kuweza kuthaminiwa na watu katika kipindi ambacho pengine ulikuwa umeanza kutengenezewa chuki, ghasia na matatizo na majanga. Bukhuri hii ni bukhuri ambayo imetengenezwa kwa matirio 11. Tumeweka kandar, tumeweka jawi, tumeweka sandarusi, tumeweka ubani dhukura, tumeweka manemane, tumeweka miski nyeupe ya unga, tumeweka miski nyeusi ya unga, tumeweka kafuri, tumeweka ambari nyeupe, tumeweka faijari, tumeweka uvumba. Vitu ambavyo tumechanganya katika bukhuri hii, baadhi yapo vinapatikana kwa uwepesi na baadhi yao vinapatikana kwa uzito. Bukhuri hii ndiyo hii ambayo unayoiona hapa. Ni kakopo kadogo, lakini kana kitu kikubwa chenye thamani ya hali ya juu sana kwa kiwango kikubwa sana. Hakika bukhuri hii utaitumia kwa kuichoma na kujifunika shuka. We ambaye mambo yako yamekwama, harakati zako zinakwenda vibaya, maisha yako yanakwenda tofauti, choma kwa kujifunika shuka, jifukize asubuhi na utajifukiza jioni kwa muda wa siku 21. Lakini pia unaweza kuichoma katika nyumba yako, kila chumba kwa muda wa siku moja tu, na unaweza kuichoma katika biashara yako. Ni bukhuri ambayo ina asili ya kunukia vizuri na ni bukhuri ambayo imefanyiwa visomo vikali vizuri kabisa visivyokuwa na shaka ndani yake. Yoyote atakayetamani kupata bukhuri hii hakika ataje jina lake na la mama yake. Tutazame kwanza mfumo wa sura yake, inatakiwa isomwe sura gani, kisha tutaisoma sura yake hiyo katika bukhuri, halafu ndipo tutaweza kumtumia bukhuri yetu popote pale alipo insha Allah. Japokuwa kakopo ni kadogo, lakini inaweza kufanya kazi kubwa, na gharama yake katika bukhuri hii shilingi 50,000 kulingana na ukubwa wa matirio yaliyoingia hapa na uzito wa matirio yaliyoingia hapa. Inshallah, kwa yoyote anayehitaji bukhuri hii, basi utapiga simu kwa namba zetu za 0767 52 19 44. Namba hizi zinapatikana WhatsApp na zinapatikana kawaida. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.